Amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya wizara kwa mwaka 2024/25. Katika bajeti hii wizara imeomba kuidhinishiwa bajeti ya shilingi bilioni 627, ambapo shilingi bilioni 69 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi 558 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Bajeti hiyo ni pungufu kwa shilingi bilioni 128 sawa na asilimia 17 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka jana 2023/2024. ACT kupitia Baraza ya Kivuli la Mawaziri tumeisoma na kuichambua bajeti hii ili kuona kama itaendana kutatua changamoto sugu zinazowakabili sekta ya maji nchini kwetu. Katika uchambuzi wetu wa bajeti hii ya 2024/25, utekelezaji wa bajeti iliyopita ni wazi kuwa ilikuwa na ubadhirifu, kutowajibika kwa viongozi wanaoendelea kufanya taifa kukosa huduma bora za maji. Aidha, mwenendo wa bajeti kushuka kwa bajeti tunaonyesha kuwa kero na matatizo kuhusu huduma za maji mijini na vijijini yataendelea kuwepo kwa miongo kadhaa mbele. Katika uchambuzi wetu wa hotuba ya bajeti tumeona tuangazie maeneo sita kutoka kwenye hotuba ya wizara kwa mwaka wa fedha 2024. Katika hoja zetu, hoja ya kwanza ambayo tumeiona kupitia Wizara ya Maji ni kwamba kasi ndogo ya usambazaji wa maji na upatikanaji duni wa maji mijini na vijijini. Tumekuwa na kasi ndogo sana ya usambazaji wa maji ukiangalia mijini na vijijini. Ukiangalia upande wa mijini kumekuwa na upatikanaji wa maji kwa mgao, kwa siku na kwa masaa. Tumekuwa tukieleza kuwa mahitaji ya maji kwa umma yanaongezeka kwa asilimia 7 kila mwaka, lakini uzalishaji wetu wa maji umeongezeka kwa asilimia 2.6 kwa mwaka wa 2024/25. Sababu kubwa ya uzalishaji kuwa chini ni uwezo mdogo wa Wizara ya Maji kusimamia miradi mbalimbali ya maji na ufinyu wa bajeti hii kutokana na miradi mingi ya maji kutokamilika kabisa au kuzalisha kiwango kidogo cha maji. Kwa mwaka wa fedha 2025 uzalishaji wa maji nchini ni asilimia 58 tu ya uhitaji wa maji wa wananchi, hivyo kusababisha tatizo la upatikanaji wa maji au tatizo la mgao wa kupelekea wananchi kutumia muda mwingi na gharama kubwa kutafuta maji. Ukiangalia hali ya upatikanaji wa huduma za maji safi na salama vijijini ni asilimia 79 tu, na asilimia hizo zinatajwa kwa maana miradi iliyofika sio upatikanaji wa huduma za maji. Taarifa ya Ofisi ya Takwimu ya Taifa inaonyesha miradi ya maji iliyowekezwa vijijini takribani asilimia 38 haifanyi kazi kwa ufanisi au imekoma kabisa kutoa huduma, na zaidi ya vijiji 497 nchini Tanzania havijafikiwa na miradi wowote wa maji. Aidha, ukisoma katika ripoti ya CAG inakazia hoja hii kwa kuonyesha kuwa mamlaka za maji zina upungufu mkubwa wa kuzalisha maji kwa asilimia 9 hadi 92. Uzalishaji umeshuka kwa siku katika mamlaka, kati ya mamlaka 36 ni mamlaka 31 tu ambazo zilikaguliwa na zikaonyesha kwamba zina upungufu mkubwa katika uzalishaji wa maji, na mamlaka hizo ni kama kwa mfano Bariadi, Dodoma, Tanga, Namtumbo, Arusha, Tabora, Mtwara na nyingine nyinginezo. Kwa upande wa maeneo ya mijini ni asilimia 98 tu. Ukishuhudia upotevu mkubwa wa maji na udhibiti mdogo wa maji taka kutokana na ubovu wa miundombinu na usimamizi usioridhisha. Katika hotuba ya Waziri wa Maji za kila mwaka zinaashiria kutaja orodha ndefu ya miradi iliyotekelezwa kutokamilika kwa muda mrefu Kwa mradi wa maji, kwa mfano mradi wa maji Kagongwa Isaka kwenda katika vijiji vya Mwaluguru, Kilimbu, Butondolo na Ligomolo, mradi wa maji Ruangwa na Chingwea, mradi wa maji Mkinga Horohoro, mradi wa maji Morung'anya Morogoro vijijini, mradi wa maji Ukiriguru Sumve hadi Kolumije ni miongoni mwa miradi ambayo kama ingekamilika kwa wakati ingepunguza uhaba wa upatikanaji wa maji kwa wanavijiji. ACT Wazalendo tunaitaka serikali itoe ruzuku kwa mamlaka za maji na usafi wa mazingira ili kuziwezesha kupanua usambazaji wa maji na kuboresha miundombinu katika maeneo yao. Aidha, wizara isimamie uwajibikaji wa mamlaka hizi na kuwachukulia hatua watendaji na wasimamizi wanaozembea katika kuhakikisha upatikanaji wa uhakika wa maji kwa wananchi unafikiwa. Lakini pia kumekuwa na mwendelezo wa uzembe na ubadhirifu wa fedha za miradi ya maji. Kumekuwa na wimbi kubwa sana ubadhirifu wa fedha za miradi ya maji inayopelekea ucheleweshaji wa upatikanaji wa huduma za maji katika maeneo husika. Kila mwaka ukaguzi wa matumizi ya fedha zinaidhinishwa na serikali kwa ajili ya miradi mbalimbali. Wizara hii imekuwa ikikutwa na hoja zenye thamani ya mabilioni ya shilingi zilizotafunwa. Kwa miaka mitatu mfululizo, ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali zimeonyesha ubadhirifu huo. Ripoti ya mwaka 2021 ilionyesha kulikuwa na fedha kiasi cha shilingi bilioni 37 na dola za Kimarekani milioni 6 ambazo zilikuwa zimefanyiwa ubadhirifu. Katika ripoti ya mwaka 2021/22 imeonyesha hoja zenye thamani ya shilingi bilioni 139. Mwaka ulioishia Juni 2023, CAG ameonyesha maeneo ya uzembe yaliyosababishia mamlaka mbalimbali hasara. Kwa mfano, mradi wa uchimbaji visima Kigamboni ameonyesha kati ya visima 20, visima vilivyochimbwa ni visima 7 tu. Vilivyocheleweshwa kumalizika ni visima 13 ambazo pia zimesababisha ongezeko la gharama ya shilingi bilioni 7.97 na visima 13 vyenye thamani ya bilioni 17.2 vilivyobakia havikuwa na uhakika wa kumalizika, hali iliyoelekea mradi kusitishwa. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo miradi inasitishwa. Miradi ya maji visima 20, lakini mwisho wa siku vinachimbwa visima 7 tu, visima 13 vilisitishwa kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo hii ilipelekea wananchi kukosa maji. Mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Songea ulisitisha kutokana na mkandarasi kukiuka masharti ya mkataba wakati jumla shilingi milioni 94.39 tayari zilikuwa zimetumika kwenye fedha zilizokuwa zimetengwa kwenye mkataba. Jumla shilingi milioni 596 na kazi ambazo hazijakamilika zikagairishwa kuwa shilingi milioni 502. Mamlaka maji safi na mazingira Moshi imefanya malipo ya motisha ya kila mwezi kwa kazi ya ukusanyaji wa madeni tu bila idhini ya bodi kiasi cha shilingi milioni 422 kinyume na sheria. Waziri hajaliambia bunge ni hatua gani waliochukuliwa kudhibiti uzembe na ubadhirifu katika miradi ya maji. Katika sekta ya maji kumekuwa na mwendelezo wa janga hili. Serikali ya CCM imekuwa ikiwalinda wazembe na wabadhirifu wanaosababisha taifa hasara na kudororesha sekta ya maji. Hiki ni kiwango kikubwa cha ubadhirifu katika sekta ya maji. Maendeleo ya sekta hii na upatikanaji wa maji hauwezi kufanikiwa kwa ubabe, Kwa maneno matupu, bali kwa kufuata sheria na taratibu zilizopo. Kutokana na kasoro zilizojitokeza katika matumizi mabaya ya fedha za umma, tunamtaka Waziri wa Maji ajitathmini kama anafaa kuendelea kuongoza wizara hii muhimu kwa maslahi mapana ya wananchi. ACT Wazalendo inaitaka serikali kuwajibisha wakandarasi, watendaji na watumishi wote waliohusika na uzembe huu. Gharama kubwa kubambikiwa ankara bills na ucheleweshaji katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Ndugu waandishi wa habari, tunaona jinsi ambavyo mkataba uunganishwaji wa maji umekuwa ni gharama kubwa sana kwa wananchi, lakini pia kumekuwa na ubambikaji wa bili kwa wananchi. Ukisoma katika sheria ya maji inasema kwamba mkataba wa huduma za wateja katika mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira unaeleza kuwa mteja anaunganishiwa na huduma ya maji ndani ya siku 7 baada ya kufanya malipo, na kama zikipita basi mteja atatakiwa kulipwa fidia ya shilingi 5,000. Naomba ndugu waandishi wa habari, hili lieleweke kwenu na wananchi pia waelewe hili kwamba unapocheleweshewa uunganishaji wa maji ndani ya siku 7, kinachofuata ni fidia, unatakiwa ulipwe shilingi 5,000 kila siku baada ya zile siku 7 kupita. CAG ameonyesha mamlaka za Dar es Salaam, Geita, Mwanza na Tanga, ucheleweshaji wa kuunganishiwa maji wateja wapya ni kati ya siku 5 mpaka siku 400.